Baada ya pilikapilika za kazi za muda mrefu, wawili hawa wanaamua kwenda kula bata lao la huba nje ya mji kidogo. Ahadi ambayo Mwamba ameiweka rohoni juu ya safari hii ni kwamba anataka kampe huba ambalo mkewe hajawahi pewa na yeye wala mwanaume yoyote. Mwamba kajiandaa haswa. Haya bwana, matairi yanazidi chakata lami taratibu kuendeleza safari hii ya wapenzi hawa wanaotaka fika kilele cha penzi lao. Lakini hafla,
Gerald. Oh shit.
Kumbe ni mbwa. Mshenzi huyu anataka kuniharibia story. Hebu achana naye, tuendelee. Basi bana, wakafika eneo la tukio ambalo wawili hawa watakaa kwa muda kidogo wakihubaiana wapenzi hawa ili kujirefresh penzini. Sasa wakati bibia yuko nje akiangalia mazingira mazingira kidogo, Mwamba akaona atumie nafasi hiyo kujiboost, aongeze nguvu ili shughuli ikawe pevu baadaye. Sasa sielewi alimeza Viagra au Dhakari Mujarab za Maalim Faisal, nobody knows. Lakini Mwamba alijiboost. Na ndo hivyo tena, akamfata mkewe ili waingie ndani wakaanze shughuli iliyowaleta. Kumbuka kwamba Mwamba aliahidi anataka kumpa huba ambalo mkewe hajawahi pewa. Ila hivyo anavyoacha mlango wazi hivi haiwezi kuwa tatizo baadaye. Anyways, let's wait. Haya, bibie huyu hapa tayari yuko ulingoni na amejipanga, anasubiri kuona mpinzani wake anakuja na mbinu gani. La haula, Mwamba akaja na pingu na akamwambia mkewe anataka wafanye kitu kipya hii leo. Hizi mambo za kufungana fungana shughulini najua baadhi yenu mnazielewa, mimi wala. Haya, akamfunga mkewe pingu kwa nia ya kuleta utofauti mchezoni na mkewe akawa tayari kwa hilo. Lakini hafla Mwamba akapata heart attack. He, imekuwaje? Bibi akahisi labda ni mbinu ya mchezo, akajaribu kumtikisa Mwamba, lakini haikuwa hivyo. Kumbuka bibi ana pingu mkononi, tena sio mkono mmoja, mikono yote miwili. Imagine. Na huku alipokuja ni nje kabisa ya mji, hata ufunge home theater sabufa 9.1 hakuna anayeweza sikia kelele zako za kuomba msaada. Masaa yanazidi kwenda mbele na giza nalo halingoji, na bibie bado yupo kizuizini, huku mwenza wake hali yake ikionyesha sio wa kuwema wala kuamka leo wala kesho. Oh, maskini Jesse, saa itakuwaje? Oh. Woo, Mwamba ameamka bwana. Sijui ingekuwaje kama angekufa. Basi nawe mfungue mwenzio fasta fasta, we mzee, unasubiri nini? Lakini wait, mbona kama chini kuna mtu bado amelala? Na huyu kaamka sasa, yule wa chini ni nani? He, alilala ni Mwamba ujue, na huyu pia ni Mwamba. Sasa Mwamba halisi hapa ni yupi? Na imekuwaje? Chofata hapo mbele sitaki kabisa nikueleze ni nini, kwa sababu inabidi uchukue mzigo ukautazame wewe mwenyewe kwa macho yako, kwa sababu ni noma sana. Yaani inamaanisha ni noma sana. Yaani kwenye maisha by the way ya huyu sister kuna controversy nyingi sana. Yaani kuna masirisiri mengi ambayo yanamzunguka maisha yake ambayo ndo anatia utamu. Kwanza siri kubwa ipo kwenye maisha yake binafsi, lakini pia kwenye familia yake. Hata huyu mwanaume aliyeolewa naye vile vile kuna siri nyingi zinazunguka, lakini pia hata ile eneo ambalo alikuja na lenyewe pia kuna siri kubwa sana inayozunguka. So chukua mzigo uweze kutazama, I hope utaweza kuburudika vya kutosha. Kingine pia ambacho inabidi ufahamu kuhusu mzigo ni kwamba sio tu ni horohoro za kawaida, hii ni psychological horror and thriller. Yani inabidi kwanza utulize kichwa ili uweze kuelewa. Ukileta wenge kidogo unaweza ukatoka kapa kabisa. Sasa kujaribu kusaidia na kuibia baadhi ya vitu ili usitoke kapa ukiwa unatazama, ngoja nikwambie kitu kingine kumuhusu huyu dada. Miaka mingi iliyopita huyu bibie Jess akiwa bado kigori kabisa alienda mahali nje ya mji kabisa na familia yake kula likizo, kama hivi ambavyo akiwa mtu mzima pia aliamua kuja nje ya mji na mumewe. Sasa kipindi hicho akiwa bado mdogo huko nje ya mji walipokuja na familia yake, kuna kitu alifanya na baba yake mzazi ambacho si kawaida na ni najisi mtoto na mzazi wake kufanya. Wao wakawa wamefanya na wakapeana ahadi, yani yeye na baba yake, kwamba hawatokuja kumwambia mtu yeyote, na hata mama yake huyu binti, imagine, alifichwa hii siri. Sasa hiyo siri kati yake na baba yake ndo kwa kiasi kikubwa imeshiriki kumlaza leo huyu bibie kitandani akiwa na pingu na helewi inatokaje. Swali ni kivipi na kwa nini?
Just watch the movie and enjoy. By the way, sio kuenjoy, yani hebu movie ikakutesa kidogo, hebu kaitazame. Nasisitiza kwamba kama una stress, hangover au lolote lile ambalo lina uwezo wa kuhenyesha roho at the moment, wala usipoteze time wewe ukautazama mzigo, kwa sababu utaishia tu kuwa bored. Kingine pia ni kwamba hii movie imetokana na riwaya. Unajua movie nyingi sana ambazo zimetokana na riwaya, hasa kama ni horror ama thriller, huwa zinakuwa na mavitu mengi ambayo yanahitaji utulivu sana kwenye screen ili uweze kuelewa, lakini ni kali. Mzigo huu hapa unaitwa Gerald's Game. Well, mwandishi, mwongozaji na mhariri wa mzigo Mike Flanagan always wanna deliver inapokuja swala la horror movies, kwa ambao tayari ameshatazama Absentia ya mwaka 2011, Oculus ya mwaka 2013, Hush au Before I Wake au Dr. Sleep ya mwaka 2019, mnaijua sana shughuli yake. Jamaa yuko vizuri sana anapokuja swala zima la horror, anapopanga vitisho vyake. Kwenye movie zake unawezekana usitishike ukiwa unatazama movie peke yake, lakini ukaondoka na kitu hata kama ni horror. Yaani unaweza ukatazama horror movie ambayo haina jini, lakini bado ikawa ni horror kwa sababu unatishika namna ambavyo huyu jamaa huwa anapanga storyline, matukio ya mule ndani. Man, sijui nielezeje. So tazama huu mzigo, unaweza ukaelewa na ikawa tamu sana kwako. Mzigo huu hapo unaitwa Gerald's Game, na hakikisha pia unaumaliza hadi mwisho, lakini kingine pia hakikisha unasikiliza convo zote ambazo zinafanyika humu ndani, unaelewa kile ambacho kimezungumzwa neno kwa neno. Naamini kabisa utanishukuru baadaye. Anyways, mzigo pia tunao kwenye store zetu zote za Fahamu, Ilala mtaa wa Arusha, njoo Magomeni Mikumi tunaukaribisha, ama Manzese Tip Top. Lakini pia unaweza kutucheki Telegram kwa wale ambao unatokea mbali, alafu unahitaji mizigo yote mikali mikali, basi namba inapita chini hapo, tucheki Telegram. Tuna magrupu mbalimbali pale ya movies, huwa tunafanya delivery ya movie kwa watu ambao wako mbali kwa njia ya mtandao, so tucheki hapo. Mimi naitwa Rahul Panga Panga Junior. Oh yeah. Lakini sisahau mapicha picha haya ni Misa Pro.